Ni Alhamisi ya Agosti 15 mwaka 2025. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo la Uswahili. Leo ikiwa ni siku nyingine kufata matangazo yetu ya idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia kutoka mkoa wa Kivu wa Kaskazini. Fahamu kwamba tupatikana kupitia mitandao mbalimbali, hasa www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X MTV DRC, LinkedIn MTV News DRC. Taarifa kuu leo ni pamoja na raia wa Bukavu waishi changamoto kubwa kuhusu adhumuni ya watu waliovamia mji huu wa Bukavu.
Njo watu wanasema kama il paraît ni M23 ikreye watu ambao waliingia mumugini kusema kama ni wazalendo, kutia confusion entre watu.
Na marais wa jumuiya ya SADC wamekutana jijini Nairobi nchini Kenya kwa kujadili swala la migogoro ya mashariki mwa DRC.
I therefore request Your Excellencies to consider the outcome of the joint meeting between the chairperson of SADC and EAC and the panel of facilitators.
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiawere nikiwa Kivu Kaskazini. Na hatimaye ndio habari zenyewe, tukianzia huko Kenya jijini Nairobi, wakati Rais William Ruto wa Kenya kwa ushirikiano na Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe waliendelesha mkutano wa dharura wa pamoja kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kwa lengo ya kuendeleza juhudi na amani katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Denis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na taarifa hiyo.
Katika mkutano huo uliofanyika kwa njia ya mtandao, viongozi hao walipitisha uteuzi wa rais wa zamani wa Botswana, Mheshimiwa Daktari Eric Masisi, kujiunga na jopo la wasaidizi wa usuluhishi lenye wanachama watano. Jukumu lao ni kuongoza mazungumzo jumuishi mashariki mwa DRC.
President Mnangagwa and I have agreed to merge the EAC, SADC and AU structures into one unified Africa-led initiative in order to enhance coordination and harmonization of the peace processes in the Eastern DRC. I therefore request Your Excellencies to consider the outcome of the joint meeting between the chairperson of SADC and EAC and the panel of facilitators.
Wanajopo wengine ni Mheshimiwa Olusegun Obasanjo, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Catherine Samba Panza na Mheshimiwa Sahle-Work Zewde. Mkutano uliidhinisha kuunganishwa kwa mchakato wa amani wa Nairobi na Luanda kuwa mfumo mmoja wa upatanishi unaoongozwa na Afrika. Mfumo huo utaungwa mkono na Umoja wa Afrika kwa lengo la kuboresha uratibu na ufanisi.
President Mnangagwa and I strongly believe that a sustained, coordinated, Africa-led peace process remains the surest path to a stable and peaceful Eastern DRC and region. Today's joint summit should provide the impetus and the necessary steps for the joint AU, EAC, SADC mediation process on Eastern DRC to commence operations without delay, with a view to restoring peace and stability in our region.
Viongozi walipongeza maendeleo katika mazungumzo ya Washington na Doha kwa kuwapongeza marais Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kukubali mazungumzo. Walitambua mchango wa Marekani na Qatar katika kuendeleza mazungumzo hayo. Rais Ruto alisisitiza kuwa njia bora ya kufanikisha amani ya kudumu ni ushirikiano wa pamoja unaoongozwa na Afrika. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Naam, ilikuwa ni mwandishi wetu Denis Chisaka akiwa huko Nairobi, Kenya, akikujia na taarifa kuhusu jumuiya ya EAC pamoja na SADC kwa lengo ya kujadili mgogoro ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na raia wa Bukavu waishi katika changamoto kubwa kuhusu adhumuni ya watu waliovamia mji wa Bukavu siku zilizopita. Moja kwa moja tunaungana na raia huyo ambaye kwa sasa amehifadhi jina lake.
Hiyo hiyo siku baliingia Mbukavu, hakuna mwali wasemesha, bakafika kuparokia na bakafika Nyamugo, bakafika mu makartie za mingi, kisha magharibi kaenea ngambo ya Nyamugo, masasi kaanza lia, masasi kulia mingi ngambo ya Nyamugo na ngambo ya Essence, njo balikuwa natuambia watu ya kule. Busiku ikapita, kesho yake sasa hali ilikuwa mzuri, hakuna hata kitu kiamba tulichosikia.
Hali ilikuwa mzuri, watu wanalamuka mzuri, hakuna hata kitu ya mbaya. Hatujui walipita wapi wale wazalendo wenye tulisikia wanaingia mwingine. Alors na njoo hivi tuko mu confusion kabisa, fasi yote inachosemeka, wanasema watu wanasema kama hiyo haiko wazalendo wa kweli. Juu wazalendo wa kweli hawezi ingia mpaka mwingine mchana, haiwezekani. Njoo watu wanasema kama ilipare ni M23 ikreye watu ambao waliingia mumugini kusema kama ni wazalendo, kutia confusion entre watu. Me usalama huko mzuri mpaka saa hii watu uko wanatembea.
Baada ya Kivu Kusini tunavuka ziwa Kivu hadi katika mji wa Beni, wakati idadi ya watoto wasichana wa mitaani yaendelea kuongezeka siku baada ya siku na kuwasukuma kuwa watumwa wa ngono. Tuliokutana nao washutumu kutohudumiwa na wazazi wao.
Maisha nyina jana fika hapa. Kufika hapa niseme wazazi ndio wanachia donge tunafika hapa. Tena kufika hapa wazazi sasa unaanza tombokia tombokia mtu nyina cha mtu anafaa donge cha hizi faa. Haiko kwa sababu tunapendana tu unafika hapa.
Na we
Kuhangaika na vya tunafaa nyina cha mtu anapata mtoto. Kwa hiyo sasa sisi tunapenda kufaa vya vile.
Mimi nakwaka kukize juu ya kukosa franga, juu ya kukosewa ile njo nachaka me, kumbe mie niko kwetu.
ulianzaka namna gani kwanza ukija?
Mie kukosewa mapato njo nitumaka niende kukisha tu. Mie nitokaka kwetu tu nitorokaka kumgini nikakuya kubeni, me niliongezaka rudia nitoka tena pa sasa hivi. Mie kukosewa najuziaka kila kitu, kama sijuzie kitu mie siwezi pata kunuzia kitu. Babangu hatuchomani, sio tunazaliwa base wawili.
Na wewe unakuonekana Beni ni kwa nini?
Kukosa kazi mie njo nanisukumaka niende mbwerewere, me kama niko na kazi yangu kama siwezi enda mbwerewere. Mimi nakamatanaka juu ya kukosewa, me kumbe siwezi kamatana.
Wakati mwingine vijana wakidai kwa upande wao kuwa wakijiridhisha kwadi nyumbani wanyimwa haki zao.
Wanamke wa nyumbani wanawaka na viburi vitu gani? Sasa ile iburi la kutuma uende faki mbaraka fasi ingine ni kupoteza pesa juu ile kidogo yenyewe ndampatia sasa mwana anapasha nisaidia nyumbani, kiburi ya mwanamke bo na nituma na mimi niende kule tu.
Bunge la watoto jijini Beni lina mtazamo gani? MTV imehujiana na Jojo, kiongozi wa bunge la watoto katika mji wa Beni.
Tuliweza kuorganize maaktivite mbalimbali kuweza kuchunga watoto juu ya kupunguza hali ya watoto kuombaomba ndani ya muji. Ndio mama ambayo tuweza tukaorganize sisi kama bunge la watoto. Kwa hiyo tunaomba kwa viongozi wote kuweza kusikia malalamiko za watoto, kuweza kurafose ukingo wa watoto ndani ya mji wetu wa Beni na ndani ya nchi mzima. Ishi amani ndio kitu ya kwanza mu maisha ya watu, na amani kakuwa vitu vyote vitajendea mzuri. Donc kwa viongozi wote kuweza kurafose sécurité ndani ya muji, kwa sababu sécurité kakuwa na ito ya watoto kuombaomba ndani ya muji itaweza kupungua.
Kumbuka kwamba wimbi wa watoto wa mitaani umeongezeka. Hii ni baada ya idadi ya wakimbizi kuwa kubwa jijini Beni, na hadi sasa viongozi kutoka Kinshasa, mji mkuu wa DRC, hawajatamka lolote. Tukimalizia taarifa zetu, tuzungumzie taarifa kutoka huko Rugeti, kijiji ambacho kinapatikana mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, huku raia wakipinga kuunda misitu katika eneo lao, wakiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingilia kati.
Hatupendi hiyo muradi iweze kuingia ndani ya eneo.
Hatutaki tena na kuongeza kusikia ile sauti yenyewe kuna tai.
Bununu zengi zinaweza kutoka kwamba tunajua gisi parti moya ya kwao iko hapa chini. Kama wanataka foresterie wamebana udongo ya mingi, ilfoke kumbe ile foresterie waikreye mu hii parke yabo yenye balikiriaka ku 1925 mais pas mu chefferie ya localité ya Rugeti. Hapana, huko yulu kumeweka population ya mingi na kunatoka chakula mingi ambayo iko na limande mugina ya Lume, mugina ya Rugeti, mugina ya Kasende, mugina ya Beni, presque sur toute l'étendue de la République. Kufika yao kwetu ndani ya localité ya Rugeti haina maana kwetu.
Viongozi wa serikali wanasemaje kuhusu hatua hii ya raia wa huku Rugeti? Hapa anazungumza kiongozi wa mji mdogo wa Rugeti.
Haiko mara ya kwanza kufunjwa juu ya kukinga udongo, tumekwisha funjwa karibu mara ine mara tano. Kuna sasa biko excité na benye habapendi kusikia huyu muradi namuna ni wa muhimu. Wakati tutakinga udongo yetu inakuwa kwa sisi na kwa mababu wetu. Kuuzisha wanawasikia mubaya namuna kuuzisha. Tuko na wafadhili wenye wanapasha kutufatanisha juu tupate udongo wetu kwa government yetu, na wanawaita Kadmer.
Kadmere haina mafaa ndani wala haina faida ndani, lakini ni kwa faida yetu sisi wananchi. Ujumbe yenye tuko mu demokrasi na tuko na libre expression, na tunaomba vile kufunzwa, iliomba vile waje wafunzwe. Ninashukuru vile kitu kikikuwa na mgomo vile kinaleteka suluhisho nyuma, inaomba bafunzwe wajue na vile watafika kufahamu namna sisi hatuuzishe udongo, lakini tunakinga udongo.
Rugeti ni kijiji kinachopatikana mbali kilomita 20 na mji mdogo wa Kasindi, mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, wilayani Beni, Kivu Kaskazini. Mangina. Hali ya wasiwasi imeshuhudiwa eneo la Ilange, eneo linalopatikana kilomita 15 kaskazini mashariki mwa Mangina. Wakulima washuhudia watu wanaozaniwa kuwa ADF katika shamba zao. Mwandishi wetu Ereston Siviwa ana taarifa zaidi kutoka huko Mangina.
Wakulima wakishuhudia watu wanaodhaniwa kuwa ADF mashambani.
Nilikuwa na niko kule mpori. Sasa kukua kule mpori asubuhi tunakona tu nani naenda kumai. Mimi natoka kumai. Sasa niko natoka kumai, mimi naona bababa wambili wanatelemuka. Wanakuwa bakisa telemuka na wanavala triko ya yulu niko rouge. Wanakuya mbio mbio. Nikaita mwenye alikuwa mshamba nde mama vale watu wenye wanakuya iko watu ba mzuri na watu biko nakuya kwenye tuko sasa mbio mbio. Walikuwa na mpanga na ule naye akasimama pale mshamba kawaangalia tena, mimi nazongea kidogo tena, mimi naenda simama niwaangalia biko nakuya mbio mbio, walifika kwa pata papa karibu. Sasa nilikamata mara moja, sio wote tunakimbia tunakuya fika fasi ya wengine wale ambao tuende mara moja, tuende mara moja, ndio tulikuya hatujua kama iko watu gani.
Mashirika ya kiraia Pamandumbi zaidi sana Ilange, Basisale, Tengi, ukoo wa Batangi Mbau wilayani Beni ikiomba wakulima kuwa waangalifu.
Waliona watu wasiojulikana, na sababu hiyo sauti ya huyu muhuni wa ADF amesikika ngambo ya Maimoya, Eringeti, mu materitware Irumu, Mambasa, Beni. Wakati waliona wale watu wenye hawajulikane wametoka kwenye mashamba huko ngambo za Ilange. Ni kwa hiyo tunaita wakubwa wa vyombo ya usalama kusema kama kuwa wanajipanga sawasawa kufatana na hiyo habari mbalimbali yenye tumeripoti kuhusu hawa watu wa ADF. Unajua ni kama hiyo habari wakati zinaanza kuya hivyo, ni ndivyo tena watu wanashangaa kusikia kama hawa waadui wamejipenyeza ngambo fulani. Ni kusema hapa Mangina na maantite zingine zote, kubwa wa jeshi, wa polisi na wengine wote wapate kukua chonjo kwa wakaaji, surtout wakulima wakotu wenye wanaingia ngambo ya Tengi, Ilange, Taha na penginepo, wapate kukua chonjo, na wakati wanaona vibaya wapate kukua na esprit ya kusinyale directement maservise mbalimbali yenye inahusika na usalama.
Erasto Sivi wa Marcel, MTV News.
Na mlikuwa ni mwandishi wetu Ereston Siviwa kutoka huko Mangina. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni kwa habari hiyo kutoka huko Mangina ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo, matangazo yanayokujia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Jermain Hassan Kiawere, hadi wakati mwingine, kwaherini.